Akatuguse mioyo yetu. Tuko mbele zako Baba yetu, tunahitaji mguso wako Bwana, tunahitaji mguso wako Bwana. Tunanyenyekea kwako Mungu wetu, tukija na damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani kwa ajili yetu. E Bwana, tunakuja katika madhabahu yako, tunaingia katika madhabahu yako na damu ya Yesu Kristo. Tunaita rehema zako Bwana, tunaita rehema zako Mfalme. Tunasogea kwenye kiti chako cha neema ili tupate kupewa haki yetu, ili tupate kupewa haja zetu. Baba, katika jina la Yesu, ninainua madhabahu yako Bwana, ninainua watoto wako Bwana, ninainua nyumba yako Bwana, katika jina la Yesu, juu kabisa e Mfalme, juu ya mataifa yote, juu ya falme na mamlaka, juu ya kila nguvu za giza, juu ya mapepo na majini, juu ya wakuu wa anga wote, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninainua madhabahu yako, ninainua nyumba yako, ninawainua watoto wako katika jina la Yesu. Ninaangusha chini kila madhabahu za giza kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hazina nafasi juu ya kanisa, hazina nafasi juu yetu katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu ninatamka uzima juu ya mtu yule Bwana ambaye sikio lake linamsumbua, kwa mamlaka ya jina la Yesu pokea uzima tangu sasa. Ninaamuru hilo sikio likafunguke sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Ninatamka uzima juu ya hilo koo, likapokea uzima kwa damu ya Yesu Kristo. Pokea uzima katika jina la Yesu. Funguka uwe mzima kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa uaminifu wako, asante kwa rehema zako, asante kwa nguvu zako. Ninalitukuza jina lako Bwana, nami ninanyenyekea mbele zako Bwana katika jina la Yesu. Sema nasi kama upendavyo, nitumie kama chombo chako, nitumie kwa uweza na nguvu zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Barikiwe sana timu ya kusifu na kuabudu pamoja na wote ambao tumehudumu katika siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Basi ni siku njema Mungu ameifanya kwa ajili yetu, na tunalo somo lina kichwa kinachosema vita vya siri juu ya baraka zako. Vita vya siri juu ya baraka zako, juu ya baraka zangu. Na tutaenda kuwasoma watumishi wa Mungu wana wa Israeli kama kielelezo cha safari zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaenda kujifunza kwa habari ya kina Baraki na Balaamu. Najua tunazifahamu sana, lakini kwa siku ya leo tena Mungu anaenda kutupa namna nyingine ya kujifunza hapo. Tutajifunza kwenye kitabu kile cha Hesabu sura ile ya 22. Tutaenda kuisoma Hesabu yote sura ya 22. Kwa muda wako utasoma mpaka sura ya mwisho ya kitabu cha Hesabu. Utaweza kujifunza vitu vingi zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo letu linasema vita vya siri juu ya baraka zako au juu ya baraka zangu. Kwa nini tunasema vita vya siri? Kwa sababu viko vita ambavyo vinaendelea kupiganwa katika ulimwengu wa roho, na vita ambavyo kwa macho haya ya nyama hatuwezi kuviona, lakini katika ulimwengu wa roho vinapiganwa. Tuwe tunafahamu au hatufahamu, lakini katika ulimwengu wa roho uwe una uhakika kuna vita inapiganwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Na Mungu anataka atuonyeshe leo juu ya hivi vita, lakini mwishoni tutaangalia ni nini kinachoweza kutusaidia kutupa ushindi juu ya hivi vita vya siri ambavyo shetani na mawakala wake wamekuwa wakivifanya juu yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tasoma mstari wa kwanza, Hesabu sura 22 mstari wa kwanza. Biblia inasema, kisha wana wa Israeli wakasafiri na kupanga katika nchi tambarare Za Moabu, ng'ambo ya pili ya Yordan, karibu ya Yeriko. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema kisha wana wa Israeli wakasafiri. Na maisha ya mwanadamu siku zote yako katika mfumo wa safari. Anatoka sehemu moja anaenda sehemu nyingine. Kwa hiyo wana wa Israeli wakasafiri. Wanasafiri kutoka Misri wanaelekea kwenye nchi ya ahadi ambayo Mungu alimwapiza baba yao Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama jinsi wao walivyokuwa wakisafiri, ndivyo ambavyo mimi na wewe tuko katika safari. Na yamkini unakuona mahali unakoelekea, lakini pia inawezekana haukuoni mahali unakoelekea. Lakini kuna safari ambayo unaifanya automatically. Tangu siku ulipotungwa mimba tumboni mwa mama yako, ulianza safari ya kuelekea mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma maandiko yanaeleza kwa habari ya wana wa Israeli walisafiri jangwani kwa muda wa miaka 40. Na wale waliotoka katika nchi ya Misri sio wale ambao waliingia katika nchi ile ambayo Mungu alikuwa amewaidia, isipokuwa ni wachache ambao Mungu aliwasaza kwa ajili ya kizazi kile ili kuweza kujua ni nini kilichotokea. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa wako watu waliozaliwa katikati ya safari, na walipozaliwa katikati ya safari wakakuwa wakipewa stori na kina Musa na Haruni ya kwamba kuna mahali tunakoenda, Mungu ametuita, anataka turudi kwenye mahali ambapo baba yetu Ibrahim alikuwako. Kwa hiyo walipoendelea kukua, wakaendelea kupokea zile stori za kina Ibrahim, za kina Isaka, za kina Yakobo. Wakaendelea kuzipokea ni namna gani waliingia katika nchi ya utumwa, ni miaka mingapi walikaa katika nchi ya utumwa, na ni muda gani walitoka katika utumwa. Na Mungu amekusudia kuwapeleka mahali ambapo hawajui watafika lini katika hiyo nchi ambayo Mungu amewaambia wanaenda. Wako katika safari. Tuko katika safari. Kuna mahali Mungu ametutoa, kuna mahali Mungu anatupeleka, mahali ambapo macho ya nyama hayajawahi kuona, lakini ndani ya mioyo yetu kila mmoja kuna ndoto ya mkini amewahi kuota ya kwamba nitakuja niwe mtu fulani, nitakuja niwe na maisha fulani. Mungu alikuwa akisema na wewe kama ambavyo wana wa Israeli waliozaliwa katika safari ya jangwani walikuwa hawajui wametoka wapi, lakini ghafla wanakutana na mafundisho ya kwamba tunaenda nchi ya ahadi. Wamezaliwa katika jangwa, wanakuwa wakiwa na miaka 40, wako katika jangwa, wanaambiwa ya kwamba tunakwenda kwenye nchi ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo ilivyo kwangu mimi. Nimezaliwa nikisikia habari za Mungu. Nimezaliwa nikisikia ya kuwa Mungu ana makusudi mema na watu wote wanaomkimbilia. Nimezaliwa nikisikia ya kuwa Mungu ametuandalia maisha yaliyo bora, maisha yaliyo mema, kutupa tumaini katika siku za maisha yetu. Na katika safari hii ya maisha yangu au katika safari ya maisha yako, yamkini umekuwa ukijiuliza maswali mengi njiani. Yamkini umekuwa ukiwauliza wakina Musa, umekuwa ukiwauliza wakina Haruni, ni safari ya namna gani hii ambayo tunaenda nayo? Ni Mungu wa namna gani huyu ambaye tuko naye? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa Hesabu sura hii ya 22 inatuonyesha mwaka wa 39 wa kusafiri kwao wana wa Israeli katika jangwa. Wamefika mahali Mungu akawaambia wapige kambi. Wamepiga kambi katika tambarare za nchi inaitwa Moab. Na mahali pale maandiko yanasema, watafiti wanasema walikaa kwa muda wa mwaka mmoja katika lile eneo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakiwa wamefika katika tambarare za Moabu, wamekaa na kuweka kambi yao katika ile eneo, Musa akachukuliwa na Mungu, akaanza kuonyeshwa nchi ambayo Mungu alikuwa akisema naye ya kwamba ninawatoa katika nchi ya Misri na wapeleka kwenye nchi ya Kanaani. Mungu akamchukua Musa akampeleka juu ya milima, akaanza kumwonyesha ile nchi niliyomwapiza baba yenu Ibrahim ya kwamba nitawapa, ile nchi niliyoambia ya kwamba Ninawapeleka kwa muda wa miaka 40. Nchi ile unayoiona mbele yako ndio nchi ambayo ahadi yangu ninaenda kuitimiliza kwenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Musa akaitazama ile nchi na mipaka yake. Musa akatazama jinsi ilivyokuwa nzuri na ya kupendeza. Akarudi akawaambia wana wa Israeli ya kwamba nchi ya Kanaani ambayo Mungu alisema nasi ya kwamba tunakwenda kuingia ndio nchi ambayo iko ng'ambo ya huu mto tunaouona. Na hata siku hii ya leo kuna maono ambayo Mungu ameyaweka ndani yako, ambayo Mungu amekuwa akisema na wewe kwa muda mrefu. Ndivyo ilivyokuwa hata kwa hao wana wa Israeli. Waliona ni kama ndoto za muda mrefu, wakafika sehemu. Ni kama vile ukifanya safari katika siku hizi za leo, ukatoka mkoa mmoja kuingia mkoa mwingine, unaenda unakutana na bango pale unapofika katika mji mwingine. Nimetoka Dodoma ninaelekea Singida, nikifika katika mpaka wa Singida nakutana na kibao kimeandikwa karibu mji au mkoa wa Singida, au kibao kimeandikwa sasa unaingia kwenye mkoa wa Singida. Ile ni ishara ya kukuonyesha safari uliokuwa umeifunga kwa muda mrefu tayari umekwisha kufika katika eneo hilo, tayari umefika katika mipaka ya hilo eneo. Ndivyo ilivyokuwa kwa wana wa Israeli walipofika ng'ambo ya Yordan katika tambarare za Moabu. Mungu akawaambia piga kambi kwenye hili eneo, maana ile nchi mliokuwa mkiiendea mmekwisha kufika, ndiyo nchi ambayo iko ng'ambo ya Yordan. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana wa Israeli walipoona iko kibao, wana wa Israeli walipoona ile ishara ya kuwa tumefika ng'ambo ya Yordan, wakapiga kambi katika lile eneo. Kwa nini walipiga kambi katika lile eneo? Kwa nini walikaa kwa muda wa mwaka mzima? Kwa nini Mungu asingewafanya wapitilize kuingia moja kwa moja na kuivuka Yordan? Kwa nini Mungu asingewafanya waingie na kuikabili Yeriko moja kwa moja? Mungu akamwambia Musa, piga kambi hapa na wana wa Israeli. Walipopiga kambi pale, wakaanza kupata mafunzo ya namna gani wataingia katika nchi yao ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku hii ya leo umekuja mahali hapa, nchi yako ya ahadi iko mbele yako. Baraka zako Mungu amekwisha kuziweka mbele zako, na yamkini tayari umekutana na kibao kinachokuambia sasa umefika Kanaani, sasa umefika katika nchi ya ahadi yako, lakini bado haujaingia katika hiyo nchi ya ahadi. Niko siku hii ya leo mahali hapa kuweza kukupa neno litakalokupa mafunzo ya namna ya kuingia katika nchi yako ya ahadi. Kwa nini Mungu anawaambia wapige kambi? Kwa sababu nchi ile wanayoiendea inao watu walio mashuhuri kwa vita, inao watu walio mashuhuri katika mambo ya rohoni, inao watu ambao wamejiweka vizuri kulinda mali zao. Kwa hiyo Mungu anawataka wana wa Israeli wakae waanze kujifunza, waanze kuipeleleza ile nchi, wajipange kujua ni namna gani sasa wanaingia katika hiyo nchi yao ya ahadi. Unapokutana na kibao katika safari kinakuambia sasa unaingia Singida, sasa umeingia Iringa, sasa unafika mkoa fulani, maana yake wanataka wakutambulishe umeingia kwenye mamlaka nyingine, unaingia kwenye milki ya watu wengine, umeingia kwenye sehemu ambayo ina sheria na taratibu zingine tofauti na huko ulikotoka. Kama umetoka mkoa wa Dodoma, kwenu kutupa takataka ni kitu cha kawaida, basi unaingia kwenye mkoa mwingine ambao ukitupa takataka unapigwa faini ya kuweza kulipia gharama ya usafi katika hilo eneo. Ndivyo ambavyo wana wa Israeli wakaambiwa, tulieni mahali hapa, kwa sababu nchi mnayoitaka kuiendea ina taratibu zake, ina kanuni zake, ina miungu wake wanaotawala kwenye hilo eneo, na hamtaweza kuingia kirahisi kama hamtapata mafunzo ya kuingia na kuimiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukiendelea kusoma katika hii habari utakuja kuona wana wa Israeli walipokuwepo mahali pale. Kwa nini somo letu linasema vita vya siri? Maandiko yanasemaje? Yanasema ya kwamba walipokuwepo mahali pale wamepiga kambi, akatokea mfalme mmoja wa Moabu anaitwa Balaki.
Akawatazama wana wa Israeli jinsi walivyokuwa wamependeza, jinsi walivyokuwa wamenawiri, jinsi walivyokuwa wengi wakiwa na mali nyingi. Alipotazama akaona hapa kuna jambo ambalo litaenda kutokea katika taifa langu. Bwana Yesu atusaidie sana. Na maandiko yanasemaje? Ngoja tusome kidogo hapa tusogee. Nitakuwa nikisoma mistari kadhaa ili tuweze kusogea vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari ule wa pili maandiko yanasema, na Balaki mwana wa Sipori akaona mambo yote ambayo Israeli wamewatendea Waamori. Moabu akawaogopa hao watu sana, kwa kuwa walikuwa wengi. Moabu akafadhaika kwa sababu ya wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Pasipo wewe kujua neema ambayo iko juu yako, maadui zako wakikutazama wanaiona neema iliyoko juu yako, wanaziona baraka ambazo Mungu kaziachilia juu yako. Wakikutazama wanaanza kujenga hofu ndani yao ya kwamba huyu mtu ambaye tunamuona mbele yetu ni mtu anayeonekana wa tofauti na mataifa mengine. Taifa hili tunalolitazama tunaliona kama ni taifa lililo la kitofauti kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukituona tuko mahali hapa tunaendelea na ibada namna hii, usizani ulimwengu wa roho unafurahi kutuona tukiendelea mbele. Ulimwengu wa roho unapotazama unajua ya kuwa hakika tunapoona hawa watu tunaona huko mkono wa Mungu juu yao katika nyakati hizi walizo nazo. Kwa hiyo huyu mfalme wa Moabu, huyu Balaki, akawatazama hawa wana wa Israeli. Ndivyo ambavyo maadui zako na watu katika ulimwengu wa roho wana uwezo wa kutazama maisha yako, wakaona baraka Mungu alizoziweka mbele yako, wakaona unavyokula na kunywa kwa furaha katika meza yako, alafu pasipo wewe kujua hawa watu wakaanza kutengeneza vikao. Ni namna gani tunajipanga kinyume na huyu mtu katika position hii tulio nayo? Kwa kadri tunavyomuona anavyopata kibali katika uso wa nchi, ni hakika anakuja kuchukua nafasi zetu. Ukisoma kwenye hili neno utaona kuna mahali maandiko yanasema ya kwamba huyu Balaki, ngoja tusome tusogee kidogo, mstari wa 4. Moabu akawaambia wazee wa Midian, sasa jeshi hili la watu litaramba vitu vyote vinavyotuzunguka kama vile ng'ombe arambavyo majani ya mashamba. Bwana Yesu atusaidie sana. Hofu imeingia kwa Balaki, akitazama kibali ambacho Mungu amekiweka juu yako, akitazama baraka Mungu alizoziachilia juu yako, ambazo wewe ukizitazama huoni kama ni baraka, ambazo ukitazama unaona kama unapita mahali pagumu, kama umesafiri na kuchoka kwa muda mrefu. Lakini kuna mfalme anaitwa Balaki, alipotazama katika ulimwengu wa roho akaanza kutabiri ya kwamba hawa watu wanaokuja wataramba kila kitu kilicho chetu, watachukua nafasi tulio nayo. Ukiona Mungu anakupa nafasi katika biashara, katika kazi, mahali popote pale ulipo, usizani watu wanakufurahia. Wanaweza wakawa wanakupigia makofi kama kukupongeza kwa namna ambavyo unapanda cheo, kwa namna ambavyo unakubalika, kwa namna ambavyo unafanya vizuri kwenye kazi yako, lakini ndani ya mioyo yao wakikutazama, tena ni watu walio wakubwa kwenye position, wakikuangalia wanasema kwa jinsi tunavyouona mkono wa Mungu ulivyo juu ya huyu mtu, atakuja kuramba position niliyo nayo, atakuja kufunga biashara tulizo nazo. Kwa jinsi tunavyomuona Mungu amemtoa mahali palipo pa ajabu, anampandisha. Ukisoma maandiko yanaonyesha huyu Balaki alipotazama akaona historia ya wana wa Israeli mahali walikotoka, akaona jinsi Mungu alivyowapigania kutoka kwenye vifungo vya Farao, jinsi Farao alivyokuwa na nguvu, lakini Mungu akawatoa wana wa Israeli kwenye taifa la Farao, taifa la Misri lililokuwa na nguvu na majeshi ya hatari. Alipotazama akasema kuna namna tunatakiwa kufanya ili kuzuia jeshi hili lisiweze kuendelea kupata nguvu. Mungu alipowaambia wapige kambi mwaka mzima, alitaka wapate kozi maalum, wajue kabisa kwamba nchi wanayoiendea iko vizuri kwenye ulimwengu wa roho pia. Balaki alipoona vile, akawaita wazee wa mji.
Ukiona sehemu wameitwa wazee wa mji, sio tu wazee kwa sababu wana mvi, ni wazee kwa sababu wameshika mikoba, kwa sababu wamekamata malango ya mji, kwa sababu ndio walioshika hatima ya watu katika hilo eneo. Kwa hiyo mfalme alipoona hivi akasema, hawa watu asili yao ni nguvu katika ulimwengu wa roho. Ili niweze kuwapata ni lazima niende katika ulimwengu wa roho. Akawatafuta wazee katika lile eneo. Alipowatafuta akazungumza nao, akawaambia, kwa jinsi ninavyoona hawa watu wanaenda kuramba kila kitu chetu kinachotuzunguka. Na akasema wataramba kama ng'ombe wanavyotafuna majani. Kwa hiyo akawasihi hawa wazee kwamba tunaweza kufanya nini ili kuwazuia hawa watu. Wazee wakakaa wakaangalia, walipotazama nguvu walizo nazo wana wa Israeli katika roho, wakasema kwa hii ngoma tunavyoiona sisi pamoja na nguvu tulio nayo hatuwezi kufanya kitu, lakini yuko mchawi mmoja, mganga mmoja anaitwa Balaamu. Huyu mtu tunaona ana uwezo wa kuweza kufanya kitu cha kuweza kuwazuia hawa wana wa Israeli wasiweze kufanya kile ambacho angeweza kutufanya. Wakamtafuta huyu mganga anaitwa Balaamu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukiona waganga usiwachukulie tu poa hivi hivi. Wana nguvu zao katika ulimwengu wa roho, na Mungu anawatambua ya kuwa wana nguvu katika ulimwengu wa roho, na kama Mungu hataingilia kati, wana uwezo wa kufanya jambo na likakupata katika maisha yako, hata kama wewe ni mtakatifu wa Mungu. Watu huwa wanauliza, inakuwaje Wakristo mtu umeokoka unalogwa? Unalogwa kwa sababu na Mungu anatambua nguvu walizo nazo hao watu. Wakijipanga vizuri wana uwezo wa kukuloga. Kama Mungu hataingilia, wanakufuta kwenye nafasi ulio nayo. Bwana Yesu atusaidie sana. Wana wa Israeli wakiwa wametulia, wanaendelea kulisha mifugo yao, wanaendelea kufurahi ya kwamba tunaiona nchi yetu ya ahadi. Kama ambavyo unaweza ukafurahi, nimeota ndoto Bwana, nimeota ndoto nimepandishwa cheo, nimeota ndoto Bwana, nimeota ndoto biashara yangu imekua, nimeota ndoto nimepata kazi nzuri, nimeota ndoto. Ni Mungu anakuonyesha ya kwamba sasa umeingia Kanaani. Lakini Kanaani hawaingii kizembe kama unavyodhania. Wako watu ambao wako vizuri katika ulimwengu wa roho. Wako watu ambao wako vizuri katika vita. Kwa hiyo unakiona kibao ya kwamba sasa umeingia Kanaani, sasa umefika Kanaani, lakini unapaswa kujua hiyo Kanaani yako iliyoko mbele yako ina mipaka yake, ina mamlaka yake, ina watu waliotawala, ina watu wanaoitwa wazee ambao wameshikilia hatima ya hilo eneo. Wakatoka wale wazee wakamshauri mfalme, akamwambia twende kwa Balaamu, yule jamaa ni kiboko. Yule jamaa akiwalaani watu, watu wanalaaniwa kweli kweli. Lolote atakalolifanya, atakalolisema linatimia kweli kweli. Maandiko matakatifu yanasema, kisoma ule mstari wa 5, basi akatuma wajumbe kwa Balaamu mwana wa Beori hata Pethori ulioko kando ya mto mpaka nchi ya wana wa watu wake, kwenda kumwita akisema, tazama kuna watu waliotoka Misri. Tazama kuna watu waliotoka Misri. Tazama wanaufunika uso wa nchi, tena wanakaa kunikabili. Wanakaa kunikabili mimi. Basi njoo wewe na kusii unilaanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi. Labda nitawaweza tupate kuwapiga, niwafukuze watoke katika nchi yangu, kwa maana najua ya kuwa yeye umbarikie hubarikiwa, na yeye umlaanie hulaaniwa. Unaona nguvu aliyokuwa nayo Balaamu. Wafalme wanajua ya kwamba ukigonga mwamba kote unatakiwa kwenda kwa mtu anaitwa Balaamu. Maana huyu Balaamu, yeyote anayemlaani analaaniwa, yeyote anayembariki anabarikiwa. Inamaanisha wafalme walimtumainia Balaamu ili kuweza kutawala katika nafasi walizo nazo. Ndivyo jinsi ilivyo katika maisha yetu na katika baraka ambazo Mungu ametuwekea. Ndivyo jinsi ilivyo katika uchumi wa familia yako, katika kazi unayoifanya, katika biashara unayoifanya. Wako watu wanaotawala katika ulimwengu wa roho. Wao unadhani wamekaa tu wanafungua maduka, unaona tu biashara zao zikienda wakifanikiwa, unaona tu wakipanda vyeo wakionekana kuwa ni wema, umeona wakinawili na kustawi, unadhani ni kwa Sababu ya akili walizo nazo, unadhani ni kwa sababu ya maarifa walio nayo. Kuna mahali ambapo akili ya mwanadamu haiwezi kumtetea mwanadamu, isipokuwa ni ulimwengu wa roho ndio unaoweza kumtetea mwanadamu. Wakatoka hawa watu wakamfuata huyu Balaamu, wakamwambia, tunaona mfalme anamwambia Balaamu ya kwamba watu hawa wanataka kuchukua nafasi yangu, watu hawa wanataka kuchukua nchi yangu, wanataka kututoa katika nchi yetu ambayo tumekuwa tukikaa na kuimiliki. Hebu njoo utusaidie kuwalaani ili tuweze kuwapiga na kuwafukuza katika nchi yetu. Uko katika kazi, unafanya kazi yako, wewe unajiona tu jinsi ambavyo Mungu amekubariki, una akili nzuri, unafanya vizuri. Lakini kumbe katika ulimwengu wa roho kuna bosi mmoja ametulia, akikuangalia ana uwezo wa kuona mbele unakoenda. Akikuangalia anajua kwa hakika huyu mtu miaka 3 mbeleni atakuja kukaa kwenye hii nafasi. Haraka sana anakimbia kwenda kumtafuta mtu anaitwa Balaamu, na anafunua uwezo wa Balaamu. Anasema wewe yeyote unayemlaani analaaniwa. Inamaanisha wakifuata wakifanya tracking ya rekodi ya Balaamu, hakuna mtu aliyewahi kumlaani akabaki salama. Hakuna mtu aliyewahi kumbariki akaacha kubarikiwa. Wakawa na uhakika Balaamu akitoa laana, wana wa Israeli wanalaanika. Na maandiko yanasemaje? Balaki anamwambia huyu Balaamu mchawi, anamwambiaje? Anasema watu hawa wana nguvu kuliko mimi. Inamaanisha tukitazamwa katika ulimwengu wa roho, wako watu wanatuona ya kuwa kuna vijamaa vinakuja mahali vina nguvu kuliko sisi. Kuna vijitu vinajiita vimeokoka, viko mahali fulani, vina nguvu kuliko sisi. Tukikaa vibaya vitaenda kupindua mambo yetu katika hili eneo. Maandiko yanasemaje? Wakati fulani wanafunzi wa Yesu walipokuwa wakihubiri Injili, wakawa wameeneza Injili. Maandiko matakatifu yanasema walipofika sehemu katika mji mmoja, watu wale wakawaona wale watu wanavyohubiri ile Injili, wakasema wale watu walioipundua dunia wamefika na huku kwetu. Wakasema haya, tuinuke tukapambane nao. Kwa nini? Kwa sababu wakaona okay, wamefika na kwetu, wanataka kupindua kila tulicho nacho, wanataka kuleta imani nyingine katika hii familia, wanataka kuleta imani nyingine kwenye hii ofisi, wanataka kuleta utawala mwingine mahali hapa. Maandiko yanasema wale watu wakaanza kukamata wanafunzi wa Yesu na kuanza kuwatenda vibaya. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukijiona umesoma, umefika kwenye level fulani ya elimu, usidhani ulimwengu wa roho haukuoni nguvu ulio nayo. Usidhani ulimwengu wa roho unakuona tu kwamba ni mtu wa kawaida. Ulimwengu wa roho ukikutazama unasema huyu mtu anazo nguvu kuliko sisi, na kwa namna hiyo tunavyomuona ataleta mapinduzi katika hili eneo. Tutafute namna ya kumzuia ili asifanye mapinduzi katika hili eneo. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu wanalinda nafasi zao, wako wazee wanalinda heshima zao katika hiyo miji. Tukisema tunamtangaza Mungu mahali hapa, tunataka Mungu wetu atukuke mahali hapa. Tunataka kuona Mungu akitenda matendo makubwa na ya ajabu. Tunataka kuona kazi za waganga wa kienyeji zikifungwa, watu wakitoka kwa waganga wakija mahali hapa kupata msaada. Usizani wazee katika nchi ya Moabu wanakufurahia. Usizani wazee katika mji wa Kikuyu wanakufurahia. Unaposema nasikia kiu na shauku kubwa, nasikia mzigo wa kuleta badiliko kwenye familia yetu, natamani niwe chachu ya badiliko kwenye familia yangu, usizani watu waliotawala eneo katika ulimwengu wa roho wanakufurahia. Balaki anafunua vita ya siri ambayo wana wa Israeli walikuwa hawaijui. Wenyewe wamekaa wanajiona wamestarehe, wanaanza kujipongeza na kugawana miji. Musa anaanza kuwagawia miji wana wa Israeli kabla hawajaingia. Wamekwisha kuona kibao, sasa unaingia Kanaani. Wanaanza kuchora ramani ya kwamba ninyi kabila la Dani mtaenda upande huu, ninyi kabila la Benjamin mtaenda upande huu, ninyi kabila fulani. Wanaanza kugawana zile baraka zilizoko katika nchi ya Kanaani. Lakini kumbe huku nyuma kuna wakina Balaki ambao wamejipanga kuweza kuhakikisha wanawafuta katika uso wa nchi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Vita vya siri ambavyo hata kama huvioni vyenyewe vinapigana. Hata kama wana Wa Israeli hawaoni ya kuwa Balaki amemtafuta mganga anaitwa Balaamu ili kuwalaani. Wenyewe wanaendelea na biashara yao ya kulaani. Maandiko yanasema wakati muonapo kuna amani na shwari, ndipo uharibifu unapokuja. Maana yake ni nini? Kwa nini uharibifu unakuja wakati kuna amani na shwari? Kwa sababu wakati wao unaiona amani, ndipo wakati watu wakina Balaki wamewatafuta wakina Balaamu ili kulaani ile amani yako isiendelee katika maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Vita vya siri ambavyo vinapigana, hata kama hatutaki, vyenyewe vinapigana tu. Hata kama tumechoka na safari, vyenyewe vinapigana tu. Hata kama unajua au jitoa ufahamu kwamba mimi sijui Bwana, vyenyewe vinapigana. Bwana Yesu atusaidie sana. Jumapili tulijifunza ya kwamba ashukuriwe Mungu, yeye atupae kushinda na zaidi ya kushinda. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa unaingia Kanaani. Unakiona kibao cha mafanikio yako. Unakiona kibao ya kwamba kule nilikokuwa nikitazama, sasa ninaona ninafika. Lakini kumbe kuna watu waliojipanga kuweza kukulaani, kuweza kukuangusha. Bwana Yesu asifiwe. Ukiendelea kusoma hii hadithi, nataka tuifupishe ili tuende vizuri na muda wetu. Utaona hawa watu hawakumwendea Balaamu hivi hivi jinsi walivyo. Walienda na sadaka za kutosha. Hebu sema sadaka za kutosha. Na Wakristo wengi siku hizi wanaanza kuwa wapumbavu. Kwa sababu gani? Kwa sababu imeanza kuibuka elimu ya kuambia watu msitoe sadaka, wachungaji wanajinufaisha na sadaka zenu, wakati kumbe ni mtego shetani ameona ni namna gani ninaweza kuwazuia watu wa Mungu, ni kwa kupitia sadaka peke yake. Kwa hiyo wakati wanatuhamasisha sisi ya kwamba usitoe sadaka, mchungaji anapiga ule mpunga, na ni kweli napiga huo mpunga. Bwana Yesu atusaidie sana. Nakula vizuri kabisa. Nakula na nataka nile mpaka niseme yes, kweli nimekula sadaka ya mtu fulani. Sasa sikiliza maandiko yanavyosema. Hawa watu wakijua kanuni ya rohoni, wakamfuata mganga anaitwa Balaamu, wakabeba na zawadi na sadaka za kutosha, wakampelekea Balaamu. Wakajua kwa njaa alionayo Balaamu hawezi akakataa sadaka hizi tunazompelekea. Na ndivyo jinsi ilivyo kwa watumishi wa Mungu, tunakuwaga na njaa kweli kweli. Wewe niletee sadaka yako uone. Usiku nitakuombea, nitamuombea aliyeleta sadaka, nitamuombea ambaye ameleta matatizo yake. Mwenye sikio la kusikia na asikie. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani automatically tu utasema wachungaji wanapenda sadaka. Nenda kawaulize wakina Balaamu. Balaamu alikuwa ni mganga mashuhuri. Na wanasema yeyote anayemlaani analaaniwa, na yeyote anayembariki anabarikiwa. Ndivyo jinsi ilivyo hata kwa makuhani wa kichungaji, makuhani wa Mungu aliye hai. Yeyote anayembariki anabarikiwa, yeyote anayemlaani analaaniwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa kama waganga wanakula, kwa nini sisi wachungaji tusile? Tunakula. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa wakaenda na sadaka zao kwa Balaamu, wakamwambia tunakuomba uje huku, kuna jamaa wametokea Kikuyu pale, wameanza maombi fulani. Tukiona haya maombi tunaona wanataka kupindua nafasi zetu. Kwa hiyo tulaanie ili wasije wakaja wakatutoa katika nafasi tulizo nazo. Wakatoa sadaka za kutosha. Balaamu alivyoziona zile sadaka akaambia poa, usiku twendeni tukafanye zoezi. Wakati wa usiku umeenda kulala, wazee wa kazi wenyewe ndo wakati umekucha kwao kwenda kupiga show. Bwana Yesu atusaidie sana. Ashukuriwe Mungu wa Israeli. Maandiko yanasema Balaki alipopanda na wale watu kwenda kufanya maombi ya kuwalaani wana wa Israeli, Mungu akamtokea akamzuia Balaki. Sasa kuna watu wanajichanganya, akamzuia Balaamu. Kuna watu wanajichanganya wanasema huyu Balaamu atakuwa alikuwa ni nabii wa Mungu. Hakuna, sio nabii wa Mungu, huyu ni mchawi. Na Mungu anawatambua wachawi na anatambua nguvu walizo nazo wachawi, na anajua wakikulani unalaaniwa. Na ndio maana Mungu akawa anagombana na Balaamu, anamwambia marufuku kwa laani hawa watu, kwa sababu anajua akitamka laana inakuwa juu yao. Kwa hiyo ikaanza vita kati ya Mungu Haiwezekani, lazima nitimize hili jambo ili niondoke na hii sadaka. Mungu anamwambia huwezi kuwalaani hawa watu ambao mimi nimewabariki. Vita vinaanza kati ya Balaamu na Mungu. Balaamu anapambana na Mungu, anafika stage anawaambia wale watu, anawaambia nendeni mkaambie mfalme, Mungu amenizuia kuwalaani hawa watu. Mfalme akaona haiwezekani, akaongeza mzigo wa sadaka. Nenda kasome hii Hesabu 22. Mfalme akaongeza sadaka zaidi. Alipoongeza sadaka zaidi, Balaamu alipocheki akasema no, nitarudi tena. Mganga anarudi tena kwenye madhabahu yake, anaenda apandishe mashetani yake, ayatume kuwalaani wana wa Israeli. Kwa nini? Kwa sababu sadaka imeongezeka. Maandiko yanasema Balaamu aliponyanyuka tena na sadaka zake, anataka kuwalaani. Mungu akamwambia, nimekuzuia, huwezi kuwalaani watu niliowabariki. Umekaa kiasalasala tu. Ukiambiwa kwa habari ya kutoa sadaka, tuna zoezi la ujenzi hapa. Jumapili tunakuja kutoa sadaka ya ujenzi. Unasema wanataka wajenge sadaka, wajenge kanisa, likipendeza wawe watu wengi, mchungaji apate hela. Ni kweli mchungaji apate hela. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli kabisa mchungaji niwe na maisha yale yenyewe. Lakini sikia nikwambie, wana wa Israeli walijua hii siri huko nyuma zamani. Na hawa wafalme wa Moabu walijua kabisa kwamba namna pekee ya kumfanya Balaamu atamke laana ni kwa njia ya sadaka peke yake. Wakaongeza bando la pili, wakampelekea. Jamaa alipocheki mzigo akarudi tena, akapanda kwenye madhabahu nyingine, akataka kutuma tena laana, Mungu akamzuia. Safari ya tatu wakaongeza mzigo mwingine tena. Balaki anasema haiwezekani, nitatoa sadaka kwa kadri iwezekanavyo ili tu niweze kupata namna Balaamu afungue kinywa awalaani wana wa Israeli. Unatoa sadaka ya 500, mwenzako ametoa sadaka ya mbuzi. Kiweka kwenye mizani inalingana. Kaenda kwa mganga wa kienyeji, anasema nataka nyota ya dogo fulani. Namuona anachanua sana, anafanikiwa sana. Biashara yake nikiona anapata wateja sana. Nataka nyota ya yule mtu. Kametoka tu kazee huko Kondoa, kamechoka choka, kamefungua kibanda chake pale, kanaangalia, kumbe kanasoma tu nyota za watu. Kanaangalia anasema, hii nyota ya Matias hii safi sana hii. Anaenda kutoa sadaka kwa miungu wake. Anasema nilaanie yule dogo yule ili nichukue nafasi yake. Wewe pasipo kujua umetulia, umekaa, umerelax. Wakati usemapo kuna amani na shwari, ndipo uharibifu unapotokea. Wakati wa usiku wana wa Israeli wanalala, ndipo Balaamu anapopanda kwenda kuwalaani, anapopanda kutafuta wingu. Sisi tunatafuta wingu la Roho Mtakatifu, wao wanatafuta wingu la mapepo na majini. Namna gani ninashusha mzigo wa majini kwenye ile biashara? Bwana Yesu atusaidie sana. Maandiko yanasemaje? Alipopanda kwa mara nyingine, Mungu akabadilisha kinywa cha Balaamu. Akasema okay, sasa kwa sadaka zinazotolewa huyu bwana mwisho wa siku atafungua tu kinywa, atawalaani watu wangu. Kwa hiyo namna gani ya kufanya? Mungu akabadilisha kinywa cha Balaamu. Baadaye Balaamu akaanza kutabiri, ni nani anayeweza kuwaloga watu hao? Ukisoma kwenye ile Hesabu sura ya 25 kule na 24 na 25, utaona Mungu anageuza kinywa cha Balaamu. Balaamu anaanza kutabiri juu ya wana wa Israeli. Anasema watu hawa wana nguvu kama za nyati, ni nani anayeweza kuwazuia? Kwa nini? Kwa sababu Mungu aliona kwamba kinywa cha Balaamu kikitamka laana, laana inakuwa. Ninachotakiwa kufanya ni kukigeuza kitamke baraka. Na ukisoma maandiko yanafunua, yanaonyesha Balaki aliposikia Balaamu anaanza kutabiri mambo yaliyo mema kwa habari ya wana wa Israeli, akajua mchezo umekwisha, maana tayari mganga ameshatabiri yaliyo mema, na yeyote anayembariki anabarikiwa. Kwa hiyo hakuna namna tena ya kushindana na wana wa Israeli. Balaki akaondoka na sadaka zake, akaona biashara hii imekwisha kwisha. Kwa nini? Kwa sababu alijua siku Balaamu atakapofungua kinywa juu ya wana wa Israeli, lolote atakalosema litatokea. Kwa hiyo kama Mungu asingegeuza kinywa cha Balaamu, mabaya angewapata wana wa Israeli. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukiendelea kusoma utaona Balaamu anaanza kutabiri juu ya habari ya wana wa Israeli. Ndivyo ambavyo ulimwengu wa roho unatuona. Ukitutazama unasema haka kachungaji kana nguvu kama za nyati, ni nani anayeweza akakazuia? Wanatafuta namna gani ya kukuzuia, wanaona bado ngoma iko pale pale. Bwana Yesu atusaidie sana.
Balaki alipoona biashara imeisha, Balaamu ameshatamka baraka, akaona hii biashara imejifunga hii, akaamua kugeuza na kurudi kuanza kujipanga, kujiandaa namna gani watakabiliana sasa kinguvu tu za kawaida. Katika ulimwengu wa roho tayari wamekwisha kushindwa, lakini katika mwili alishakiri ya kwamba wana nguvu kuliko sisi. Bwana Yesu atusaidie sana. Vita vya siri vinapiganwa wakati wote, unajua au haujui, una amani au hauna amani, vyenyewe viko vinaendelea kupigana. Na tumeona hapa wakijua ya kuwa nguvu zao ni ndogo kuliko za kwako, wanatafuta msaada katika ulimwengu wa roho, wakijua kwa vigezo vya kazi anavyofanya hatuwezi kumpangua, maana ana akili iliyo njema, maana ana akili iliyo bora, maana ana bidii kwenye mikono yake. Wakijua hawawezi kukuzuia kwa namna hiyo, watakufuata katika ulimwengu wa roho. Sasa katika ulimwengu wa roho umekaaje kaaje? Watapita na wewe kwa upepo wa kisulisuli. Bwana Yesu atusaidie sana. Maandiko matakatifu yanapotueleza kwa habari ya wana wa Israeli, yanatueleza kwa habari ya safari ya maisha tulionayo. Yanatueleza kwa habari ya safari ya maisha tunayoifanya mpaka hivi sasa. Ukienda kusoma Mwanzo sura ile ya 15. Sasa tunaenda kuangalia siri ya kuvishinda hivi vita. Hawa wana wa Israeli walikuwa ni watu wahovyo kuliko wewe ulivyokuwa wahovyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Yalikuwa ni majitu ambayo hayaamini, yalikuwa ni majitu ambayo yana roho za ajabu ajabu. Lakini nini kinachowapa wana wa Israeli nguvu kuliko watu wengine katika safari ya kuelekea huko Kanaani? Ukisoma kwenye ile Mwanzo sura ile ya 14, utaenda kuisoma, nitakuhadisia tu hii hadithi. Maandiko yanasema alitokea mataifa fulani yalienda kuvamia Sodoma. Yalipoenda kuvamia Sodoma, Sodoma walikuwepo wakina Lutu, ndugu zake na Abraham. Wakaenda wakawachukua mateka wakina Lutu pamoja na mali zao zote. Walipokuwa wakiendelea kwenda nao katika nchi zao, mtu mmoja akaponyoka kutoka kwenye wale mateka, akakimbia akaenda akamwambia Abraham ya kwamba ndugu yako Lutu ametekwa pamoja na taifa zima la Sodoma, wanapelekwa kwenda huko utumwani. Ibrahim akachukua silaha, akanyanyuka na jeshi lake, akaenda akafanya vita na wale wafalme, akawapiga, na alipowapiga wale watu akateka nyara na vitu vyao. Sasa wakiwa njiani wanarudi, maandiko yanasema akatokea Melkizedeki. Alipotokea Melkizedeki, Melkizedeki akambariki Ibrahim. Bwana Yesu atusaidie sana. Hebu tusome kidogo hapo. Tusome mstari wa 18, utaanzia mstari wa 18 mpaka wa 22, Mwanzo 14. Mstari wa 18, maandiko yanasema, na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akasema, Abraham na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abraham akampa fungu la 10 la vitu vyote. Bwana Yesu atusaidie sana. Hatua ya kwanza ya Abraham kuanza kuteka ulinzi wa kimungu katika maisha yake na kizazi chake. Maandiko yanasema Abraham akatoa fungu la 10 la vitu vyote ambavyo alikuwa amevipata kutoka vitani. Umeenda umepata kazi, umepata kamshahara kako kazuri kamenona, unatulia unasema sasa huu ndo wakati washikaji na mimi town waanze kunijua. Unaanza kutafuta viwanja vipya mjini. Na Mungu atusaidie sana sisi wanaume. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani wanaume tukipataga hela tunataka tuende tukajionyeshe kwa wanaume wenzetu. Ndio tabia ya wanaume jinsi ilivyo. Kwa hiyo unakuta mtu anasema okay, hivi kuna viwanja gani ambavyo wanakaa watu wenye hela hapa mjini? Naambia bwana, hapa mjini ukienda wanapahitaje pale? Bambalaga. Ukienda pale Bambalaga bwana, ndio unakutana na watu wenye hela zao, vijana wenye hela zao mjini. Unasema okay, kamshahara kameingia, ngoja na mimi nikasafishe nyota bwana. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaenda unatulia, unaanza kupiga moja moto moja baridi. Unaanza kuonyesha watu kwamba na wewe upo, kumbe hukuwepo. Ila ni neema ya Mungu imekusaidia kushinda hiyo vita.
Unaanza kuonyesha watu kwamba na wewe unazo, kumbe hukuwa nazo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa Abraham alipotoka kwenye vita, Mungu akasema huyu mtu nisipomuwahi, hii sifa aliyoipata inaweza ikaja ikamharibu mwishoni. Akatokea Mungu mwenyewe mbele ya Abraham kama kuhani mkuu. Maandiko anasema ya kwamba akambariki Abraham. Abraham akampa fungu la 10 la vitu alivyokuwa navyo. Sasa sikia nikwambie, Melkizedeki hakumpa Abraham ng'ombe. Melkizedeki hakumpa Abraham mbuzi wala kondoo. Hakumpa fedha wala dhahabu. Alimpa maneno ambayo ndio mimi kuhani wa Mungu ninakupa siku hii ya leo. Kwa hiyo Abrahamu alipotambua kwamba huyu aliyetokea mbele yangu ni Mungu huyu, akatoa zile zawadi kwa huyu. Na kwa nini maandiko anasemaje hapa? Anasema mfalme wa Sodoma naye alikuwa yuko njiani kwenda kupokea vile vitu. Mungu akamwahi akasema akipokea mfalme wa Sodoma, ule uasi uliokuwa Sodoma utaenda na kwa Abraham. Kwa hiyo Mungu akamwahi kabla hajaweza kutimiza lile ajenda alilokuwa nayo. Twende sura ya 15. Maandiko anasema baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abraham katika njozi likinena, usiogope Abraham, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Baada ya mambo hayo yapi? Baada ya Abraham kutoa fungu la 10 kwa Melkizedeki. Wakati wa usiku Abraham akiendelea kutafakari, kama vile ambavyo ukitoa sadaka mahali hapa unaondoka na mawazo yako unarudi nayo nyumbani. Kwani mchungaji anayachukuaga mawazo yako? Stress zako unatoka nazo unarudi nazo nyumbani. Unaendelea kujiuliza hivi sasa inakuwaje? Abraham anajiuliza kwamba hivi mimi ninakufa sina mtoto kweli? Hivi inakuwaje kuwaje? Hofu inaendelea ndani ya Abraham. Mungu anamtokea Abraham katika ndoto. Kwa nini? Baada ya mambo hayo. Mambo gani? Fungu la 10. Bwana Yesu atusaidie sana. Utoi fungu la 10, ndio maana kila siku unafukuzwa na manyau kwenye ndoto. Kila siku nini? Aise, nimeota nafukuzwa na simba bwana. Katoe fungu la 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Nenda leta fungu la 10, sio la kwako hilo, la mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaki tulia hivyo hivyo. Alafu utaona wazee wanavyokupiga show. Bwana Yesu atusaidie sana. Unajua kwa nini nakufundisha masomo haya? Nilikwambia siku moja ya kwamba ukisikia mlio wa gari unaita kwa muda mrefu, ujue gari linasema badilisha gia mzee. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa nini haya mafundisho yanapita kwa nyakati hizi? Mungu anajua akitubariki pasipo ulinzi wake. Wako akina Balaki ambao wanajua wakina Balaamu waliko, watawafuata na sadaka zao. Wakishatoa sadaka, Balaamu atakulaani na laana itakuwa juu yako. Baraka ya Mungu itakuwa haina maana katika maisha yako. Kwa kuna namna Mungu anataka akufundishe. Anasema mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida. Kwa hiyo mafundisho yanapopita sio kwa sababu mchungaji ninatamani sana kaela kwako. Naitamani kweli. Lakini uhalisia Mungu anataka aachilie ulinzi juu ya baraka ambayo unaiendea. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo Mungu akaachilia ulinzi juu ya Abraham. Anamwambia acha kuogopa, acha kuogopa Abraham. Mimi ndiye Mungu wako, mimi ndiye ngao yako. Unajua maana ya ngao hiyo? Watu wakienda vitani wanaitumia ile ngao kuweza kujilinda dhidi ya mishale ambayo ingeweza kurushwa kwao. Ukiona maaskari wanaenda kwenye maandamano, wanavaa kitu ambacho kina mfano wa ile ngao. Wanavaa ili kujikinga na mawe yanayorushwa yasije yakawapiga yakawaumiza. Mungu anapomwambia Abraham ya kwamba mimi ni ngao yako, anamaanisha nini? Katika safari unayoiendea iko mishale itakayorushwa, yako mawe yatakayorushwa, iko mikuki itakayorushwa, lakini kwa sababu mimi ni ngao yako, hakuna mshale utakaoweza kupenya na kugusa maisha yako. Lakini ni baada ya mambo hayo, baada ya mambo hayo. Na Mungu asikubariki kabla hujaijua hii siri, kwa sababu ni kwa usalama wa kwako. Na ndivyo ninavyomuomba Mungu kwamba asikubariki kwanza mpaka umeijua hii siri. Nasema mchungaji, sasa vipi tena unaanza kutufungia milango? Maana akikubariki hujaijua hii siri, watakufuta katika uso wa nchi. Wako akina Balaki wakikuona unavyofanikiwa na hauna ulinzi wa Mungu, watapita na wewe kwa upepo wa kisulisuli. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ni mpaka umeweza kuelewa siri hii ya Ngao yangu ni Mungu peke yake. Na Mungu anageuka kuwa ngao yangu wakati gani? Ni wakati ninapoamua kutoa dhabihu. Wakati tuko kwenye Bible school hapa, tulikuwa tunajifunza kwa habari ya somo la dhabihu. Mtu mmoja akaongea akasema, bwana we, kuna wakati mfalme mmoja alimchinja mtoto wake ili aweze kupata kushinda vita. Nikasema, hii story hii kusoma kwangu Biblia sijawahi kuisoma hii. Nikarudi kwenye Bible nikaanza kutafuta ule mstari. Nikatafuta nikakuta okay, iko kwenye Wafalme wa Kwanza nadhani wa Pili sura ya 3. Mfalme mmoja alifanya vita na wana wa Israeli. Akaona jinsi walivyo na nguvu, akaona jinsi wanavyoshinda maadui zao. Yule mfalme akasema, sijawahi kuona nguvu za namna hii. Lazima kuna kitu cha ziada hawa watu wanacho. Watu wake wakamwambia mfalme, wazee wanaojua kusoma nyakati, wanaojua kusoma historia za watu. Wewe unajiona umezaliwa leo, watu wanajua historia yako miaka 500 iliyopita. Wakamwambia mzee, sikia, unajua kwa nini wana wa Israeli wanashinda vita? Akaambia hawa watu ni uzao wa mtu mmoja anaitwa Ibrahim. Zaidi ya miaka 400 500 iliyopita, huyu baba yao anaitwa Ibrahim alikuwa hanaga mtoto. Mungu akampa mtoto mmoja tu wa pekee wa kiume. Na alipompa yule mtoto, Mungu akamwambia, mtoe huyu mtoto wako awe sadaka ili niweze kukubariki na kukulinda. Huyu mfalme, huyu mtu anaitwa Ibrahim ambaye ndio babu yao na babu yao mababu yao wa hawa watu, akaenda akamtoa mtoto wake kuwa sadaka. Yule mfalme akasema, na mimi na mtoto wangu wa kiume wa kwanza wa pekee nitaenda kumtoa sadaka ili nishinde vita. Bwana Yesu atusaidie sana. Aliposikia historia ya Ibrahim akasema, okay, kumbe siri ya kushinda vita iko kwenye kutoa sadaka. Alafu sadaka yenyewe ni ya kumtoa mtoto. Akasema nitamtoa na mimi mtoto wangu, maana na mimi ninaye mtoto wa pekee. Maandiko yanasema akamchukua mtoto wake, akawaita watu wake karibu 700. Akaenda akamchukua mtoto wake akamweka juu ya ukuta. Wakati wana wa Israeli wanaendelea kuja ili waendelee kuwapiga na kuwaua, akamchukua mtoto wake akamchinja, akamtoa sadaka yule mtoto. Walipoona wana wa Israeli, hasira ikawapata, mioyo yao ikaingiwa na simanzi. Lakini kilichotokea ni nini? Wana wa Israeli wakailisha ile vita. Yule jamaa na taifa lake wakapona. Alifanya nini? Alitoa sadaka ya mtoto wake. Sadaka ile ilifanana na sadaka ambayo Ibrahim babu yao alitoa. Alipoitoa ile sadaka, vita ikakoma. Wana wa Israeli wakaishiwa nguvu, wakaona ni jambo gani hili limetendeka, mbona ni jambo lililo baya sana. Wakaamua kuahirisha ile vita. Asingetoa ile sadaka, wana wa Israeli wangemfutilia mbali. Akamtoa mtoto wake wa pekee, vita ikakoma. Mungu anataka sadaka, shetani anataka sadaka. Sadaka zikikaa katika mizani iliyo sawa, utaona kama amani imepatikana. Sadaka zao zikizidi katika madhabahu zao, lazima uone vita ikinyanyuka. Ili kunyamazisha vita katikati yako, ni lazima wewe uongeze sadaka zaidi yao. Nenda kasome Wafalme utaona. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo tukisimama na kusema ya kwamba sasa tunaingia Kanaani, hatuingii Kanaani kizembe. Kama mchungaji wako nikiangalia katika ulimwengu wa roho, ninaona hapa kuna gia ambayo tunatakiwa kuingiza ili tuweze kuingia Kanaani kwa ushindi. Sikia, nimekuambia walipiga kambi ya mwaka mzima wakipata mafunzo ya namna ya kuingia katika nchi yao ya ahadi. Unaingia kwenye ibada siku mbili tatu umepotea, unasema nilienda bwana nikatoa na sadaka. Mambo wapi hajatokea bwana. Watu walipiga kambi mwaka mzima. Mungu akawa anawaletea vita ndogo ndogo za kufanya mazoezi, wanaenda wanapigana, wanashinda, wanarudi. Nasikiliza nikwambie, ukisoma hii story, hebu nenda kasome Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kasome Biblia, utakuwa unapata urahisi wa kuweza kuelewa nini ninachokiongea. Maandiko yanasemaje? Balaamu na Balaki walipoona mambo yamebadilika pale, Balaki akaondoka zake na Balaamu naye akaondoka zake. Lakini Balaamu hakukubali. Hebu sema shetani hakubali. Ukisoma pale sura inayofuata utaona wana wa Israeli wanaanza kuzini na watu wa Midian, wanaanza kuzini na watu wa makabila mengine. Sasa ukisoma ukifuatilia Biblia tu imeonyesha kwamba wana wa Israeli wakaanza kuzini na watu wa mataifa mengine. Mungu akakasirika, ikatokea vita, wana wa Israeli wakapigwa, wakafa watu 24,000. Sasa unajua kilichotokea ni kitu gani? Balaamu akatulia akasema, Mungu amenishinda katika ulimwengu wa roho.
Nitarudi katika ulimwengu wa mwili, nitatumia tekniki nyingine. Akawakusanya wazee wengine wa ule mji ambao walikuwepo, akasema mkitaka kuwashinda hawa wana wa Israeli, sheria yao na miiko yao hawatakiwi kuzaa na watu wa makabila mengine. Kwa hiyo tunafanyaje? Sema chukueni vibinti vyenu hivi vizuri vizuri hivi, vipelekeni kule kwa wana wa Israeli, kwa sababu vita katika ulimwengu wa roho hatutaiweza. Vipelekeni hivi vibinti. Vilivyopelekwa kweli, wana wa Israeli wakashawishika. Nimekuja, kaka Frenki, kaka Petro, kaka Eli ulivyo mrefu. Kumbe katika ulimwengu wa roho Balaamu alishasema, du, ulimwengu wa roho nimeshindwa huku, nimetoka nduki. Lakini kuna mbinu nyingine Balaamu akafikiria, anafuatilia rekodi ya wana wa Israeli, anafuatilia ni nini asili ya nguvu zao. Akasema okay, mmoja wa mwiko waliowekewa wana wa Israeli ni kuzini na watu wa mataifa mengine. Akaviswaga vibinti vizuri vya Midian, vikaenda vikawashawishi wale watu wa Midian, wana wa Israeli wakaanza kuzini na wa Midian. Walipoanza kuzini nao, jamaa akaambia tayari ngoma imeitika, pelekeni jeshi mkapigane nao. Walivyoenda wakawapiga wana wa Israeli. Baadaye watumishi wa Mungu wanakuja kukaa wanaulizana, hii imetokeaje? Ndio Mungu anawaambia, mliwashinda kwenye ulimwengu wa roho, lakini wakajua ni mbinu gani watakayoitumia. Vita vya rohoni, vita vya siri vinapiganwa hata pasipo wewe kutaka wala pasipo wewe kujua. Utasema ni Bwana tumepiga fire leo kwenye nani? Kwenye ulimwengu wa roho tumepiga fire balaa. Nasema okay. Huyu ili tupunguze fire yake nini? Msogezee kale kabinti kale. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa tumeona hapa Abraham akamtolea sadaka huyu Melkizedeki. Lakini pia ukisoma Abraham alikuja akatoa sadaka moja hapa kwenye hii sura ya 15. Hapa kwenye sura ya 14 alitoa fungu la 10, si ndio eh? Alipotoa fungu la 10, Mungu anamtokea kwenye ndoto anamwambia Abraham usiogope. Sawa sawa. Baada ya kumwambia Abraham usiogope, mstari wa pili anasema Abraham akasema, E Bwana Mungu, utanipa nini nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakayemiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski? Abraham akasema, tazama hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Mstari wa 4, nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hata kurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru wa Wakaldayo, nikupe nchi hii ili uimiliki. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa hapo unaweza ukajifunza kitu gani? Baada ya Mungu kupokea ile fungu la 10, Abraham akatokewa na Mungu katika ndoto. Unajua tunaposema Mungu akaniambia, mtu anasema Mungu akasemaje semaje? Mungu anasema na wewe kwa njia ya mawazo. Mungu anasema na wewe kwa njia ya ndoto, na wakati mwingine anasema kwa njia ya sauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa Abraham akiwa kwenye ndoto, Mungu anamwambia toka nje. Amelala kitandani, lakini anaambiwa toka nje. Anatoka nje katika ndoto, Mungu anamwambia unaona nini? Akamwambia naona nyota nyingi sana angani. Akamwambia ndivyo uzao wako utakavyokuwa. Sasa mstari wa 8 hapa na wa 9 ukisoma huku chini utaona Abraham anamwambia Mungu, nitapataje kujua juu ya haya mambo kwamba Mungu utanipatia? Bwana Yesu atusaidie sana. Ukisoma mstari wa 8 akasema, E Bwana Mungu, nipataje kujua ya kwamba nitarithi? Si ndio maswali na wewe ulionayo. Mungu amekuonyesha ndoto kubwa sana, anakuonyesha biashara kubwa, anakuonyesha maisha mazuri sana. Alafu baadaye unaanza kujiuliza itawezekanaje sasa mimi kupata hivyo? Sasa sikia hapa Mungu anachomwambia Abraham, alafu uende ukamseme na Mungu huko mtaani kwamba Mungu anapenda sana sadaka, maana huyu hakuwa kuhani huyu. Nikisema mchungaji niletee sadaka, utasema mchungaji anapenda sadaka. Mstari wa 9 maandiko anasema akamwambia Mungu, huyo anamwambia Abraham, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwananjiwa. Akampatia hao wote, Akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hakuwapasua. Bwana Yesu asifiwe sana. Abrahamu wakati anajiuliza atawezaje kurithi kile Mungu anachomwambia, Mungu anamwambia akalete sadaka. Hebu mwambie mwenzako, leta sadaka. Hey, unakuja tu nitabirie, nitabirie. Hamna hiyo biashara ya kutabiriwa hapa. Leta nini? Mungu anasema unataka nikuonyeshe utamilikije hiyo nchi unayoiendea? Unataka nikuonyeshe nitakulindaje? Nenda kalete sadaka. Tena anamwambia kalete ng'ombe. Hivi tukifanya tathmini ya hizi nani sadaka hapa alizo ilikuwa ni shilingi ngapi hapa? Mbuzi na ng'ombe sijui na njiwa na nini. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa Mungu anamwambia Abraham, nenda kalete sadaka. Na Abraham akaenda akaleta, akatoa ile sadaka. Ukisoma zaidi hapo utaona Abraham anailinda ile sadaka. Watu wengi wakitoa sadaka akimaliza anatoka anaenda kufanya mambo anayojua kuyafanya. Anaenda anaendelea kupiga moto moja baridi, anasema ameshatoa sadaka bwana. Ile sadaka kule iko inanena, iko inanena. Abraham maandiko anasema alipotoa ile sadaka hakuondoka pale mpaka Mungu amesema neno juu ya maisha yake na juu ya maswali aliyokuwa nayo. Maandiko yanasema ndege wakawa wanataka kuja kula ile mizogo, kula ile sadaka, ile nyama alizokuwa amezitoa. Tai wanataka kuja kula, Abraham akawa anawafukuza. Abraham angesema nimeshatoa sadaka naondoka zangu, wakila hao tai shauri zake Mungu mwenyewe, mimi si nimeshatoa. Lakini maandiko yanasema Abraham akakaa pale mpaka wakati wa giza kuingia, analinda sadaka yake. Ukitoa sadaka unafanyaje baada ya kutoka hapo? Unasema mbona maombi hayajibu? Wewe ndo unazingua. Wache kuzingua. Bwana Yesu atusaidie sana. Okay, ukiendelea kusoma huku chini tunaenda kumalizia hapo. Mstari wa 13. Bwana akamwambia Abraham, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake. Watawatumikia watu wale, nao watawatesa muda wa miaka 400. Hata taifa lile watakalo watumikia nitawahukumu. Baadaye watatoka na mali mengi, lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema, na kizazi cha 4 kitarudi hapa, maana haujatimia uovu wa Amori bado. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaona hiki kitu kinachotokea hapa? Mungu alishasema na Abraham kwa sababu ya sadaka ambayo Mungu alimwambia Abraham itoe. Baada ya hapo wana wa Israeli wanakuja katika hili taifa, Balaamu anataka kuwalaani, Mungu anamwambia huwezi kuwalaani. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawa watu wamebarikiwa. Wamebarikiwa kwa nini? Kwa sababu kuna sadaka waliitoa miaka zaidi ya 400 iliyopita, walifanya agano na Mungu wao kwa njia ya sadaka. Bwana Yesu atusaidie sana. Tumejifunza kwa habari ya vita vya siri. Ni jinsi gani ambavyo hivi vita vya siri vinapiganwa. Tuwe tunataka hatutaki, vyenyewe vinapigana. Tuwe tunajua hatujui, vyenyewe vinapigana. Ni namna gani ambavyo maadui zako wana uwezo wa kupredict future yako, wana uwezo wa kujua kesho yako ikoje, na wewe mwenyewe pasipo kujua kesho yako inafananaje. Lakini pamoja na hayo yote, ni njia gani inayoweza kutusaidia kutupa ulinzi ili tuweze kufika mahali Mungu alikotukusudia kwenye yale maono ambayo tunayaona? Ni njia ya sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa kadri utakavyoendelea kumpandia Mungu sadaka zako, kwa kadri mchungaji nitakavyoendelea kula sadaka zako, ndivyo Mungu atakavyoendelea kukulinda na familia yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa mchungaji hali tu hivi hivi, mchungaji anakula kwa sababu kuna kazi anayoifanya. Mwaka fulani wakati nasoma soma sana vitabu fulani, nikakutana na mwandishi mmoja, nikaanza kumtafuta kwenye mtandao. Nilipoanza kumtafuta nikazungumza naye vitu vingi sana. Na baadaye yule mtu akaniambia, sasa unajua, yani wanaanza kama ni washauri wa kifedha. Alafu mwishoni mnapokuwa mmekolea kwenye mahusiano ya ushauri wa kifedha, anakuambia sasa unajua huwezi ukafanikiwa hivi hivi kwa sababu kuna vitu vingine viko kwenye ulimwengu wa roho. Sasa hivi vitu mimi natakiwa nikusaidie kuweza kupambana navyo. Na ninapokusaidia kupambana navyo huwa nakutana na mashambulizi mengi sana. Nakutana na upinzani mwingi sana kwenye ulimwengu wa roho. Kwa ili niweze kuweza kusaidia, kuweza kuondoa huo upinzani na kuweza kukusaidia, unatakiwa unitumie fedha kiasi fulani.
Nikasema hili balaa tena hili. Huyu jamaa alikuwa mshauri wa fedha, sasa hivi kageuka mganga wa kienyeji. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini baadaye nikaja nikasema okay, watu wa dunia wanajua. Tutakupa ushauri mzuri sana juu ya elimu ya fedha. Tutakwambia weka asilimia kadhaa kwa ajili ya kitu fulani, kiasi fulani weka kwa ajili ya uwekezaji, kiasi fulani weka. Utasema hii elimu ni nzuri kweli kweli. Umeweka hela, katoto kameumwa degedege ghafla. Bima imeisha jana, hakana bima. Hela piu imepotea. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa kwa nini ninasema kwa habari ya sadaka? Kwa sababu pasipo sadaka, hata ukifanikiwa, mafanikio yako hayana ulinzi. Sadaka ni kama vile tambiko. Maandiko yanasema Mungu akafanya na agano na Abraham. Unapotoa sadaka ya kuijenga nyumba ya Mungu mahali hapa, unafanya agano na Mungu wako. Na Mungu anaenda kukulinda hata kizazi cha miaka 400 500 mbeleni. Kama Mungu alisema na Abraham wakati hajamzaa Isaka, ukijumlisha miaka ya kumzaa Isaka, ukamleta kwa Yakobo, ukamleta Yakobo kuingia utumwani mpaka anakuja kuwatoa ni zaidi ya miaka 500 600. Ndipo wana wa Israeli wanakuja kurudi kwenye nafasi yao. Na huyu Balaamu anataka kuwalaani, anaambiwa na Mungu huwezi ukawalaani kwa sababu nimewabariki. Nimewabariki mwaka gani? Mwaka 600 uliopita. Nilisema na baba yao, nikambariki baba yao, nikamwambia watoto wao watarudi mahali hapa. Hiyo ndio nguvu ya sadaka. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuanzia siku ya leo uwe una uhakika. Ni maombi yangu kwa Mungu ni kwamba Mungu asikubariki kabla haujajua siri ya kutoa sadaka. Siku utakapofungua moyo wako na kusema Mungu, nimeifahamu hii siri na nitaanza kutoa sadaka, ndipo Mungu aanze kukubariki. Sasa hiyo ni siri yako wewe na Mungu wako. Sisi tutakuwa tunaangalia tu huku matokeo alafu tunapiga makofi. Nilisema wakati tunauanza huu mwaka, wale wamngojeao Bwana watavikwa nguvu mpya, watapaa juu kama nini? Kama tai. Wanapaaje juu kama tai? Tutayaona matokeo kwamba unazo nguvu mpya. Tutayaona matokeo kwamba wewe ni tai au ni kunguru. Matokeo yatasema. Ila mimi ni maombi yangu, kwa sababu Mungu akikubariki kabla, utakufa kabla hujafika unakoenda. Lakini ukifahamu siri hii, Mungu akafungue milango ya baraka maishani mwako, ukaogelee kwenye hizo baraka kwa jina la Yesu. Tusimame. Sasa okay, nitaka kusahau kitu cha muhimu sana. Tutaanza maombi hapa, tutakuwa tunayafanya kila Jumapili ya kwanza ya mwezi. Jumapili ile tutakuwa na ushirika wa meza ya Bwana, tutakuwa tukifanya maombi maalum kwa ajili ya uchumi. Na tutakuwa tunayafanyaje haya maombi? Utaleta kwa wale ambao umemaliza chuo, hata kama bado unaendelea, utaleta nakala ya vyeti vyako. Katibu utatusaidia kutafuta sanduku moja zuri, kama ni boksi, kama mtatengeneza la mbao au ni boksi la kawaida, utaleta nakala ya vyeti vyako. Sawa eh? Kwenye bahasha yako bana kabisa, ikiwezekana na stapler, utaweka kwenye hilo box. Kama haujasoma lakini una kitambulisho chako, leta nakala ya kitambulisho chako, kitoe kopi, kilete kwenye hilo box. Kama una biashara unafanya, toa kopi hiyo nakala ya leseni, toa kopi hiyo leseni yako ya biashara, weka kwenye bahasha yako, ibane, iweke kwenye box. Bwana Yesu atusaidie sana. Maandiko yanasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Biblia ya Kiingereza anasema faith is the substance. Sasa anaposema ni substance, maana yake nini? Anasema ni kitu tangible. Imani ni kitu kinachoshikika. Utatuonyeshaje imani yako? Kwa kitu kinachoshikika. Utakuja na nakala ya hiyo cheti, tutaweka kwenye box, tunaionyesha imani yetu. Mtu akija anaiona imani yetu ikiwa wazi. Mungu akisema okay, wanataka kubarikiwa kweli hawa, utabarikiwaje kama hauna kazi? Utabarikiwaje kama hauna biashara unaoifanya? Kwa hiyo kama kuna biashara unaifanya, kuna idea unayo, unatamani, unasema Mungu akinifanikisha kwenye hii idea, sijaanza biashara bado, lakini natamani Mungu anifanikishe kwenye hili jambo. Sasa humu hatuweki maombi, maombi mengine yote yatakaa humu. Kwenye hilo box tunataka maombi ya uchumi tu. Alafu tutamtafuta Mungu kwa hiyo njia. Kila Jumapili ya kwanza tutakuwa tukimkumbusha Mungu, tutakuwa tukimuomba Mungu kwa habari ya hayo maombi.
Bwana Yesu atusaidie sana. Alafu ukipata nafasi kwa muda wako, utakuwa unaingia humu kanisani, unaomba kibali, unaingia kanisani, utakuja unaweka mikono. Sasa hilo sanduku liwe sealed, tafadhali. Liwe sealed hilo sanduku. Utakuja utaweka mikono juu ya hilo sanduku, utamwambia Mungu tukumbuke kwa habari ya uchumi wetu. Yaani tutoe sadaka ya kujenga kanisa, alafu tumuombe Mungu juu ya uchumi, Mungu asifanye, atakuwa sio Mungu mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unapokuja na sadaka yako kumtolea Mungu, njoo na hivyo vitu ambavyo nimevisema. Unatamani Mungu akupandishe ngazi zaidi, wewe toa tu kopi hata ya kitambulisho chako bana kwenye kabasha kako kaweke. Hata kama uamini mimi mchungaji ninaamini, mimi nitaamini kwa niaba yako. Alafu Mungu ataenda kufanya vitu vya ajabu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay. Pate pambio moja ya kuabudu, alafu mshukuru Mungu kwa habari ya hii ibada tuliyokuwa nayo. Alafu mwambie Mungu, nimesikia kwa habari ya sadaka, nisaidie nikawe mwaminifu kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi nategemea kuona mafungu yakiongezeka. Yaani wote hapa mpate kazi jamani, mnalipwa mamilioni ya fedha. Si mchungaji nitakuwa na maisha mazuri sana. Kwa hiyo hii ajenda ni namba moja kwangu mimi kama mchungaji, ya kwamba lazima Mungu akufanikishe wewe ili na mimi niweze kufanikiwa. Kwa ninaposema leta, inamaanisha na mimi na interest zangu ni biashara yangu hiyo, serious business. Sawa sawa? Yaani lazima Mungu akufanikishe wewe ili mimi nifanikiwe. Kwa hiyo unapokuja mwambie Mungu tu, mimi hata kama siamini vizuri lakini mchungaji anaamini, napeleka haya maombi, alafu mimi nitapiga fire. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua naongea mambo kama mzaa. Nimalizie haka kaushuhuda. Juzi kuna mtu mmoja akanipigia simu. Jonas, uko wapi? Nikamwambia niko Dodoma. Wewe utaki kutoka Dodoma bwana? Nikamwambia hamna, nipo bwana, nipeni kazi hapa. Akasema ah, sasa sikia, njoo Mbeya hapa. Kuna kazi. Nikafikiria nikasema ukisikia Petro kwenda kuvua samaki ndo huko. Kipiga hesabu unasema nikienda pale nachukua kiasi fulani, sina mimi nitakuwa natoa fungu la 10 alafu unaendelea na maisha yangu. Lakini baadaye Mungu akaniambia akasema okay, kwa hiyo unalingana na wale watu waliosema kumtumikia Mungu hakuna faida. Tapata faida gani kumtumikia Mungu? Nikasema napataje mimi faida kwenye kumtumikia Mungu? Mungu akasema waombea hawa watu wabarikiwe. Wakifanikiwa hawa watu ndio na wewe unafanikiwa. Kwa hiyo ninapokuambia haya ni biashara yangu iliyo maalum. Kama nimeacha kwenda kuifanya ile biashara kule, nitafanya hii biashara hapa ya maombi mpaka Mungu akufanikishe. Alafu nitaanza kuwa na jeuri. Oya Musa, aise sina hela ya mafuta hapa. Kwa sababu nimemwomba Mungu amefanya. Na kujengea imani ya kwamba hii ni biashara yangu iliyo serious. Weka niletee hivyo vyeti vyako alafu tulia niachie na Mungu wangu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakushukuru Mungu kwa ajili ya majira haya ambayo Mungu umenipa upendeleo wa kusimama mbele za watu wako. Ni kwa neema yako tu Bwana wangu nimesimama mbele ya watakatifu wako. Ni kwa neema yako tu e Mfalme umenichagua katikati yao, ukaniweka kusimama katika madhabahu yako kwa utukufu wa jina lako, ili niweze kufunua uzuri wako katika maisha ya watu wako, ili niweze kufunua ukuu wako katika maisha ya watu wako. Baba, katika jina la Yesu, mimi si kitu kama si nguvu zako, mimi si kitu kama si damu ya Yesu Kristo, mimi si kitu kama si Roho yako Mtakatifu. Naam, ninakushukuru maana umenifanya kuwa bora, umenifanya kuwa thamani, umenipa ujasiri wa kusimama mbele za watu wako. Naam, na kwa imani hii na kwa ujasiri ulionipa katika jina la Yesu Kristo, ninawaleta watoto wako mikononi mwako Bwana, kama kuhani wako Mfalme. Ninalileta kundi hili mbele zako, ninalileta kanisa lako mbele zako e Bwana, kwa ajili ya maisha yao, kwa ajili ya uchumi wao, kwa ajili ya maisha yao, kwa ajili ya amani yao, kwa ajili ya baraka zao, kwa ajili ya ulinzi wao, kwa ajili ya mafanikio yao. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, umeniweka kuwa kuhani wao ili niweze kutamka baraka, ili niweze kutamka amani, ili niweze kutamka mafanikio, kama vile ilivyokuwa kwa wana wa dunia. Walijua kabisa ya kuwa Balaamu akimbariki mtu, mtu anabarikiwa, akimlaani mtu, mtu analaaniwa. Si zaidi kwetu tuliolibeba jina lako.
Mungu, wewe ni zaidi, wewe ni zaidi, nami ni zaidi, zaidi ya Balaamu, zaidi ya wachawi, zaidi ya waganga. Ndivyo nilivyo, ndivyo nilivyo, ndivyo nilivyo. Nami kwa jina la Yesu nasimama katika zamu yangu, nasimama mbele zako nikiwainua watoto wako juu ya sadaka wanazozitoa, katika sadaka na dhabihu wanazozitoa mbele zako, katika utumishi wanaotumika mbele zako. Baba, ninasimama katika zamu yangu kinyume kabisa na wakina Balaamu wanaonyanyuka na kutoa mabaya juu ya wanadamu. Ninasimama katika zamu yangu kama kuhani wako katika patakatifu pako, katika jina la Yesu ninatamka baraka juu ya watoto wako, ninatamka baraka juu ya kusanyiko lako, na yeyote yule Bwana anayejiambatanisha na madhabahu hii, e Mungu, kwa jina la Yesu ninasimama katika zamu yangu nikimnyamazisha kimya kila mganga, kila mchawi aliyekodiwa ili kuwaloga watoto wako, ili kuwalaani watoto wako. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninamlaani huyo, ninamlaani huyo. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaharibu kazi zake, sadaka zake na zisiwe kitu, zisiwe kitu. Katika jina la Yesu ninazinyamazisha sadaka zake kwa sadaka ya damu ya Yesu. Ninanyamazisha sadaka za wachawi, sadaka za waganga, ninazinyamazisha zisinene mabaya juu ya watoto wako kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, katika jina la Yesu tumechukua hatua hii ya imani ya kukutafuta kwa njia ya sadaka, kwa njia ya dhabihu. Katika jina la Yesu Kristo, nguvu za giza mahali popote ulikojificha ndani ya huyo mtu, Bwana wa majeshi amekuona, nami ninaachia moto wa Mungu katika jina la Yesu. Ninakupiga kwa moto, ninakupiga kwa moto, ninakulani kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninatuma moto juu yako, ninatuma moto juu yako, ninatuma moto juu yako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nguvu za giza toka ndani yake kwa jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa baraka zako ambazo unaziachia juu ya watoto wako. Asante Bwana kwa ufunuo huu. Na mwe Mungu ukaufanye kuwa imara katikati yao, ukaufanye imara katika maisha yao. Mungu ukawatokee katika ndoto na maono, ukiwabariki na kuwafanikisha, ukiwalinda dhidi ya nguvu zote za giza. Naam, katika jina la Yesu ninalisimika jina lako Bwana katika maisha yao. Ninausimika ufalme wako Jehova Elohim katika maisha yao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tumeomba na kuamini.
Niseme umetenda, niseme,